Bana, mambo vipi mtazamaji wa Data Sports? Karibu nyumbani. Jina langu naitwa Cisco, niko naye hapa Gadlisen MURO. Njoo tukujuze kile ambacho tumekishuhudia bwana. Kipigo cha mbwa koko, mama mkanye mwanao, mazoea sio mazuri. Unaweza kubatiza jina lolote lile ambalo linakera kwenye hiki kipigo ambacho Ken Gold amekipokea, mabao 6-1. Shughuli ni nzito kweli kweli. Kama mabao 6 ya Yanga dhidi ya Ken Gold ni madogo, basi zigeuze ziwe chapati, halafu unywe chai ndio utajua chapati 6 kwamba ni nyingi ama ndogo. Gadlisen MURO, uko vizuri?
E bwana Cisco, niko vizuri zaidi ya jana, namshukuru Mungu.
Ndio bana, tumeshuhudia mchezo mzuri, wananchi mabao 6 amepatikana vizuri mno.
Sita.
Kuna namna ambavyo ukitazama Yanga kuna kitu cha kukizungumza hapa Gadlisen MURO, lakini kabla tujazungumza nataka niwapashe kidogo tu taarifa kutoka kampuni nzuri, kampuni pendwa ya Tan Nice.
Na
Hii ni kampuni bora kitanzania, inazalisha na kusambaza pool table nzuri na za kisasa, zinapatikana kulingana na okoto lako. Unafika kiwandani bwana kwa kupiga simu kupitia namba ambazo Kanzari hapo chini anaziweka, basi ukipiga simu unafika kiwandani, unapokelewa, unahudumiwa.
Naam. Ya. Usikutane na makanjanja ukaletewa pool table ambayo kete zinahamia kwenye upande mmoja.
Yes, makanjanja wengi mjini.
Yaani ukisikia ile uwanja umeinama, unashangaa kila kete ukipiga zote zinamwagika kwenye bodi moja.
Hehe. Ye uwanja umeinama. Ndio.
Na sisi wataalamu wa pool table tunajua.
Yes, ni kweli.
Ukikuta uwanja wa pool table ambao uko tambarare, vile viwango vile vya kuitafuta kingi, vya kumpiga mtu flash, tunaitaga wash.
Yes.
Ya, unampiga mtu wash.
Ndio.
Brother, nimecheza sana pool table.
Sawa.
Yaani ilikuwa baada ya football, sidhani kama kuna mchezo nimeucheza zaidi ya pool table.
Ndio. Sasa hizo pool table nzuri zinapatikana Tan Nice.
Hatari sana.
Godlisten MURO, tutazame kidogo mchezo wa Yanga na Ken Gold, mchezo ambao umezalisha mabao 7. Lakini hapa stori yangu ipo kwa mastraika wa klabu ya Yanga.
Kabisa.
Kuna nyakati walikuwa wanapigiwa kelele mno, watu walikuwa wanasema waongezwe mastraika hawa hawatoshi, lakini kwa hiki ambacho ametuonyesha mastraika pase wamechangia mabao 5 kati ya 6 ambao wamepatikana.
Matano
Hii tunatafsiri vipi Godlisten MURO kwenye mchezo huu wa leo?
ya Cisco umeongea kitu kizuri.
Yes.
Kuelekea mchezo huu wa leo na hata michezo iliyopita.
Yeah.
Nafikiri performance ya strikers wa Young Africans imeimprove kwa msimu huu chini ya Sead Ramovic.
Very sure.
Kiukweli wakati kwa Young Africans kuanzia mechi ya Namungo hata hii ya leo ya hawa Kengold, bado tunasema effect ya moja kwa moja ya kocha Sead Ramovic.
Ndio. Yeah.
Mechi itakayofuata Young Africans baada ya hii ndio tutaanza kumuona mwalimu Hamdi Miloud.
Ndio.
Sio?
Okay.
Si sawa?
Ndio.
Maana yake ndio tutaanza kumuona tayari yuko kwenye uwanja wa mazoezi, anafanya kitu gani kwenye mchezo, mambo yanakwendaje. Leo maana yake amesimamia nani? Mwalimu, lakini ni skeleton ambayo ilitengenezwa na Ramovic.
Yeah.
Umezungumza kitu kizuri kwa sababu wakati msimu unaanza, nafikiri eneo ambalo lilikuwa linapigwa miba kila siku, linapigwa mikuki kila siku, linanyoshewa vidole kila baada ya mchezo, ni eneo lao la ushambuliaji.
Yeah. Ndio. Ndio.
Na kama unakumbuka vema, kabla mambo hayajaharibika pale wakati Gamondi anapoteza michezo sijui ya Azam wa Tabora na kadhalika, unakumbuka mwanzoni mwa msimu ilikuwa jamaa wanashinda kigoli kimoja moja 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 moja, ikawa inaonekana kama ni mtindo, na hata maafisa habari wao walitoka mbele wakazungumza like bwana ni staili yetu, lakini in real sense haikuwa kitu ambacho watu wanakitarajia kutoka kwa Young Africans.
Sodakta. Ndio. Moja moja. Yeah, ni kweli. Ni kweli kabisa.
Timu ambayo inatengeneza nafasi nyingi, tunategemea hata ikitumia nafasi chache, basi at least ushindi ni ule wa kushawishi.
Yes.
Although ushindi ni ushindi, lazima ukubaliane nao.
Ndio. Okay.
Lakini improvement ya wachezaji wa eneo la juu nimeiona zaidi chini ya Sead Ramovic.
Ndio.
Ndio nyakati hizi ambazo unampata Mzize leo hii ndio top scorer wa msimu.
Yes.
Wakati msimu uliopita alimaliza na mabao 7, msimu huu tayari ndio mechi ya 17 ana mabao 9.
Ana mabao 9.
Si ndio?
Yeah.
Wakati Dube aliuanza msimu mpaka Gamondi anaondoka, Dube hakuwa na goli hata hivi.
Moja.
Siku anafunga Dube alifunga hat-trick mechi na Mashujaa.
Ndio.
Ndo kwa mara ya kwanza anaanza kufunga kwenye ligi.
Ndio.
Leo Dube unaongelea na mabao mangapi? 7.
7.
Si ndio?
Yeah.
Alikuwa na 5, leo kafunga mawili. Pacome Zouzoua similarly. Tunapoongea safu ya ushambuliaji ndio tunaweza tukamgusa tu Dube, tukamgusa Mzize, sijui Musonda.
Yeah.
Lakini kumbuka na hawa ambao wako karibu yao kwenye eneo la kufunga, hasa kwenye kutengeneza nafasi.
Ndio.
Kwenye uwanja mara nyingi tunagawa vipande vinne. Tunagawa build up hapa nyuma kabisa kwa Diarra na kina Job, tunakwenda kwenye progression, kwa maana kuprogress mpira utoke sasa kwenye build up uende kuchezeka kufika kwenye maeneo mengine.
Okay. Sadakta.
Hapa ndo kina Aucho, Ndio kina Mudathiri, si ndio?
Kina Mudathir, yeah. Ndio.
Na wakati mwingine fullbacks pia wanakuwa wamesogea kwenye hiyo line.
Yeah.
Lakini kuna eneo la tatu kwenye creation. Tumesha build mpira, tumesha build ile shambulizi, tumesha progress mpira mpaka kwenye eneo la juu. Eneo la creation, tunatengenezaje nafasi? Unajua unaweza uka create unavyotaka. Naweza nika create kupitia crosses, lakini niko katika eneo la half ya mpinzani. Naweza nika create kwa maana kutengeneza nafasi kupitia central channels, kwa maana njia za katikati, ndo kama bao aliofunga Pacome kwa pasi ya Dube, ame create kupitia central channel.
Yeah. Yes. Yes.
Pasi imepigwa imeua katikati ya mstari kuelekea kwenye lango la mpinzani.
Ndio.
Ile pasi huwa tunasema inapita kwenye D, through D pass, kwa maana ni pasi ambayo inapigwa kama ni kiungo striker anakutana nao, mara nyingi ni either atazamane na goalkeeper ama au control kabla kutazama na goalkeeper ama crosses na kadhalika.
Ndio. Okay.
Eneo la mwisho, kipande cha mwisho baada ya build up, progression, creation, kipande cha mwisho kinazungumzwa mara nyingi ni kipande cha finishing.
Yes.
Finishing wengi wanaizungumza ndani ya box kwa sababu ukiwa ndani ya 18 tunahesabu huko sentimita chache ama mita chache kabla ya lango, tunaamini wewe una possibility, una opportunity, una fursa kubwa ya kufunga.
Dia langu. Yeah. Ndio.
Mtu anayekuwa nje ya box anaweza akawa yuko kwenye finishing, lakini finishing yake ni ngumu sana, sababu nje ya box huko mita nyingi sana kutoka kwenye goli, na hata ukiwa chache unaweza kuwa kwenye engo tofauti, unaweza kuwa nje ya box huku pembeni.
Ndio. Yes.
Kutafuta engo ufunge unakuhitaji kuwa na utaalamu wa ziada.
Ni kweli.
Kwa hiyo kwa wale wanaocheza eneo la juu, hasa hasa umetaja baadaye ulinitajia neno striker passe.
Yeah.
Ukishasema striker passe, hapa sasa ndo unaninyima uhuru wa kutabarazi na kubarizi kumtaja Pacome pamoja na Azizi.
Yes, kina Stephane Aziz, kina Clatous Chota Chama, Maxi Mpia Nzengeli.
Yes. Kabisa. Hapo kiukweli lazima tuvute and break.
Yeah.
Tutabaki na Dube, tutabaki na
Kennedy Musonda pamoja na Mzize.
Mzize, si ndio?
Yes.
Ambayo ilifikia wakati tukapiga mpaka tetesi hapa. Strikers walitakiwa washuke hapa mjini, visa zigongwe, walipiwe vibali vya kazi kwa ajili ya swala lile.
Yeah. Yes.
Lakini leo hii unapoongelea striker wa ligi kuu anayeongoza kwa mabao, ndo kutoka huko huko ambapo tuliamini wanatakiwa waletewe msaidizi wa kuwaboost.
Okay. Ndio.
Leo Mzize ana mabao 9 na unaona amefunga mechi consecutively. Katika hizi mechi karibia 6 za Ramovic 7, unaona karibia mechi 3 4 amefunga mabao.
Ndio.
So leo anafunga mabao mawili katika namna ambao unaona mabao yote amefunga ndani ya box, tena akiwa aggressive. Yeye alikuwa anafunga mabao ya kwenda kushambulia mipira ya 50 kwa 50.
Sadaka.
Defenders wanakaribia kuokoa, ameingiza mguu.
Yeah.
Lakini muangalie Dube ambaye ametangazwa kuwa mchezaji bora wa mchezo. Leo ndo alikuwa man of the match kwa tuzo za benki ya NBC ambao ndo wadhamini wakuu wa ligi kuu.
Yes.
Umeona kwa nini anapewa tuzo? Involvement yake. Anafunga mabao mawili, anatoa assist safi kabisa kwa Pacome, lakini Dube amehusika kwenye mabao 4 leo. Achana na mawili aliyofunga, lile la kichwa pamoja na goli la kwanza la mguu.
Yes.
Achana na assist aliyotoka kwa Pacome, lakini kuna move ambayo ilikwenda kuzaa assist ambao ulikuwa ni mpira umeanzia kwa Dube, kama unakumbuka vema.
Ndio.
Nafikiri ilikuwa ni ile assist ambayo ilikwenda kwa Mzize.
Okay.
Ukiangalia vema ni move ambayo utaiona kabisa Dube alihusika nayo. Kwa hiyo kwa maana ya kuhusika kwenye move ambayo ilikwenda kuzaa mabao 4 kati ya 6 ya Young Africans, utaona move mojawapo ambayo Dube alihusika kwa kiasi kikubwa.
Ndio.
Utasema okay, Dube amehusika kwa 100% ya matokeo ya mabao 4 kati ya 6.
Ndio.
Ukija kwa Musonda ambaye ndo tunasema ndo wa mwisho kumtazama kwa sababu amekuwa involved kwenye bao moja, assist ambayo assist yenyewe ndio tunayoiongelea ilikwenda kwa Duke Abuya.
Yes. Yeah.
Ni mpira ambao Dube alimaliza uwanja upande wa kushoto Young Africans, kulia kwa Ken Gold, aka pull back mpira kwa mguu wa kushoto. Ule mpira ulienda mbali mpaka mwamba wa mbali, far post.
Ndio.
Musonda ndo akaurudisha ndani, unaona Duke Abuya anakwenda ana finish. Kwa hiyo Musonda naye mechi iliyopita ya Kagera alifunga bao kama unakumbuka vizuri. Funga bao la kichwa, sio?
Ndio.
Ilikuwa cross ya Max Nzengeli mpia kama unakumbuka vyema.
Yes.
Kwa hiyo utaona chini ya kipindi ambacho Sead Ramovic amekuwa coach mpaka jana mambo yanakuwa tofauti, yanatangazwa kwamba wamefikia makubaliano ya kuvunja mkataba.
Yeah.
Unaona kuna improvement imekuwa kubwa kwenye eneo la striking.
Eneo la ushambuliaji, yes.
Mabao 9 so far kwa Mzize, 7 kwa Dube.
Kwa Mzize 7, kwa Dube
16, mmoja alifunga Musonda 17. Hapo hujaweka assist walizotoa. Kwa hiyo utaona more than 20 goals, zaidi ya mabao 20 kati ya mabao 40 ambayo Young Africans kashafunga msimu huu yametokana na kazi ambayo imefanyika kwa strikers, ambapo bado kuna mashabiki watakwambia wa Young Africans watakwambia bado hatuoni makali ya moja kwa moja.
Yeah.
Sasa maana yake ni kwamba kuna level hawa wakifika wanaweza wakaleta madhara makubwa, kwa sababu ushirikiano wao kadri mechi zinavyozidi kuenda mbele na wanafunga mabao ama wanahusika kutengeneza mabao, saikolojia inajengeka kwamba inawezekana.
Yeah.
So far so good, wako katika rani nzuri, lakini huwezi kuacha kuwapongeza wale ambao wanatengeneza nafasi pia kwa hawa kuweza kufunga mabao.
Okay. Okay.
Hapo unamgusa Azizi, unamgusa Pacome, Boka ambaye ametoa assist kwa Dube leo kwa cross yake, japo Boka bado anazungumzwa kwenye tight angles, akiwa amekutana na defenders ambao wanabana nafasi, cross hazifiki, ama 100% huo ni ufanisi wake, labda mpaka umpe space aweze kufanya.
Ndio. Ndio.
Hicho tutakuja kuongea siku nyingine, kwa maana defenders wa pembeni ambao wanatengeneza mabao ambao tuliwahi kuona kwa Lomalisa, Juma Shaban, Yao Kouassi Attohoula, unakumbuka vema kuona namna ambavyo wanaweza ka contribute.
Kwenye segment nyingine. Yes. Kuna kwati yao kwasi, yes.
Lakini so far so good kwa maana ya idara ya juu pale kwa Young Africans. So far kwa hapa walipofikia, hatujui chini ya Mwalimu Hamdi mambo yatakwendaje, hatujui mwendelezo wao utakuwa vipi, lakini so far kufikisha mabao 40 mzee, sio kiwango cha kawaida.
Yeah. Ndio. Ndio.
Wamesharuhusu mabao 7 Young Africans so far mpaka sasa. Leo ndo waliruhusu bao la 7 la Selebwenzi.
La saba.
Sijui kama una cha kuzungumza.
Bana, mambo ni mazito kweli kweli. Godlisten Muro amezungumza mengi na mazuri juu ambavyo Young Africans wamecheza hasa kwenye eneo lao la ushambuliaji. Wametengeneza mabao mengi leo na kufunga mabao takriban 4 na kuchangia mabao 5. Ni safu tu ile ya ushambuliaji. Sasa hapa unaona kwamba safu ya ushambuliaji ya Yanga imejipata bwana, lakini kuna kitu ambacho kidogo Godlisten Muro tusipo
Umesema kuchangia mabao 5 kwa ili aelewe vizuri, sio kwamba ndo Yanga wameshinda 5.
wameshinda mabao 6
Wamechangia 5 kati ya 6.
kati ya 6, yani ile safu ya ushambuliaji yenyewe imechangia mabao 5.
Yeah.
Tafsiri yake wamefunga 4, lakini kumbuka Kennedy Musonda ni miongoni mwa mastriker wa Yanga, na yeye alitoa assist kwenye lile goli ambalo wamefunga Duke Abuya.
Sasa wewe si unawajua watu wetu, ataenda pale, ili lihosti vipi?
Yes.
Yanga tumeshinda 5 nini?
Tumeshinda 5 vipi?
Lina chuki na Yanga ile.
Kumbe tunazungumzia tu kwenye kale kaeneo kambele, wachezaji wale ambao ni washambuliaji. Godlisten Muro bwana, ule mgoli ule aliyofungwa Djigui Diarra kama vile ulinistaajabisha kidogo.
Kwani ule ni wa mama mkanye mwanao?
Ule mgoli hatari
Au ni mtoto akililia wembe?
ule unaitwa mtoto akililia wembe mpe
Mpe. Ukimkata.
atajua.
Kwani unafikiri pale issue ni tumsifie mpigaji ama?
Na ndio maana mimi sasa nataka nikuambie Godlisten Muro, mimi nataka vijimaneno vyako japo kidogo kuhusiana na lile goli. Nani anastahili pongezi? Mpigaji ama labda golikipa ndo alifanya mpigaji apate pongezi? Kwa sababu mimi nitampa pongezi mpigaji, lakini kuna mwingine anasema mpigaji alipiga kawaida sana, ila golikipa labda anastahili kulaumiwa. Kwako Godlisten Muro.
Nafikiri kuna zaidi ya hiyo sifa ya mpigaji na lawama kwa golikipa.
Ndio.
Kuna cha tatu kingine.
Okay.
Walivyokuwa wanafanya setup ili wapige ule mpira, waligundua nini? Na walikuwa wangapi kwenye hayo mawazo? Sasa kuamini kama Selebwenzi aliamua mwenyewe. Pale ukiangalia aliyekuwa amekwenda kuanzisha naye mpira, kumbuka walikuwa wametoka kufungwa bao la 6 lile la Duke Abuya.
Yeah. Ndio.
Wanatoka kufungwa, maanake Young Africans ndio warudi kujipanga. Huwezi ukalaumu mchezaji wa ndani yoyote, walikuwa wako katika maeneo sahihi kuzuia pale mpira unapoanzishwa.
Ndio.
Lakini unaweza ukawaza labda walimuona Diarra ametoka karibia na eneo la penalty, wakaamini yes, tumesharuhusu mabao 6, kwa hiyo ndo tunaondoka Dar es Salaam bila hata kufunga bao.
Amesogea sana, yes.
Selebwenzi tunaomfahamu, nimecheza naye sana kwenye michuano ya ndondo ndondo sana, cheza sana ndondo.
Okay.
Ukiangalia timu nyingi sana za Dar es Salaam, moja ya silaha zake kubwa Selebwenzi ni mguu wake wa kushoto na kupiga mipira ya mbali.
Okay.
Unamsifia Selebwenzi kwa sababu kupiga mpira on target kwenye mita zaidi ya 50 zile sio masiara.
Yeah.
Hata Cisco ukiwekea ule mpira ukaambiwa tu upige chini upress na hapa katikati hamna mtu yeyote, bado unaweza ukapiga off target.
Very sure. Ndio.
Lakini yeye kaupiga, kumbuka amepiga projectile ball, Mpira ambao unatakiwa unyanyuke ukatue, yani kama ndege inavyonyanyuka inaenda kuland.
Yes.
Ule mpira ameupiga projectile motion, kwa maana mwendo ambao unatengeneza curve kwenye eneo la juu, lakini bado unatakiwa uipate target.
Ndio.
Na ukumbuke sio kwamba kipa alikuwa mbele ya box, nje ya box, kipa alikuwa ndani na unatakiwa ulenge pale.
Yes. Nje ya box.
Namba moja unasifia hiyo, lakini namba mbili lazima ujiulize maswali tofauti tofauti kuhusu Diarra.
Ndio.
Tunawasifia sana magolikipa wanaoineemesha ligi yetu.
Yes.
Yes, ni one of the best to have ever graced our league. Moja kati ya magolikipa bora ambao wamewahi kuifanya ligi yetu ikawa na neema.
Ndio.
Na unaweza kusema kwa miaka hii tangu amekuja yeye, yeye ndiyo standard ya ubora wa magolikipa.
Okay.
Amekuja Pimpin Kamara, unaona the way anavyomchallenge kwa maana ya kutengeneza standard nyingine tofauti.
Yes.
Lakini niwakumbushe tu, Young Africans msimu uliopita waliruhusu bao kama la aina hii. Alifunga Seif Abdallah Karia akiwa Mtibwa Sugar.
Sile. Okay.
Tena Yanga ikiwa inaongoza, nafikiri walishinda mabao 5 kama sio 4 ile mechi.
Yes.
Kuna muda alifanywa foul kama sio Aucho alikuwa ni Pacome.
Ndio.
Wakati Yanga wanazubaa wanafikiri labda filimbi itapigwa, mwamuzi aliacha fair. Game on, chezeni mpira, hamna foul. Yule Seif Abdallah mpira ulikuwa unadunda dunda hivi, akaamua kuukamua. Na golikipa alikuwa Diarra huyu huyu. Na ilikuwa mbele kidogo ya mstari wa katikati.
Ndio.
Kwa hiyo utaona katika engo hiyo Diarra msimu uliopita na msimu huu ameruhusu mabao ambayo yanafanana.
Yanafanana.
Inaweza kuwa labda kwa ule ubora wake ambao wanamsifia ni mzuri kwenye kucheza tena nje ya box kama sweeper goalkeeper, labda kuna wakati kuna kujisahau na kujiamini kupita kiasi.
Ndio. Yes.
Goalkeeper kama Diarra asingeweza kuamini kama pale timu hii ya Ken Gold itaanza kwa mpira mrefu.
Okay.
Aliamini kwa sababu ile ni restart. Kwa sababu kwenye football kuna start and restart.
Yes.
Start ni ile kick off ya kuanzisha mchezo, lakini restart ziko nyingi. Goli likifungwa restart ipo. Kipindi cha pili kikiwa kinaanza kuna restart.
Yes.
Mabao 10 yakifungwa ujue kuna restart zingine 10 nje ya ile ya kipindi cha pili.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye restart, kwa maana kuanzishwa upya tena kwa mpira, mara nyingi huwa tunaamini timu itaanzia kwao ianze kubuild mashambulizi.
Yes.
Ni ngumu sana kukisia hii timu inaweza ikaanza kwa shuti la moja kwa moja.
La moja kwa moja.
Kwa hiyo kama ni hivyo, tunarudi sasa kupongeza asilimia kubwa ya mawazo waliokuwa nao kina Selebwenzi kufanya restart, ambao haikuwa mawazo ya mtu yoyote pale ndani ya kiwanja ama sisi ambao tulikuwa tunatazama kwenye television.
Ndio.
So far so good. Hii mimi nakwenda moja kwa moja kwa Selebwenzi, lakini inatoa kadarasa kidogo kwa Diarra. Kumbe wakati mwingine unaweza ukatakiwa kuanticipate, kuweza kuotea mawazo ya mpinzani hata kama yuko mita zaidi ya 50 kutoka pale uliposimama.
Yes.
Bahati nzuri kwenye michezo yenye homa, yenye tension, michezo ambayo inahitaji umakini mkubwa, huwezi ukaona hayo matukio kwa sababu kila tukio unaadhibiwa.
Ni kweli. Yeah.
Imagine, unajua kuna maswali madogo tu tunajiuliza, what if ingekuwa tukio limetokea kwenye dabi? Tunaulizana tu.
Alafu ni dakika labda ya 90, zimeongezwa 2, unaelewa vizuri eh?
Alafu mechi ilikuwa 0-0.
Bado sekunde 4 tu mchezo tamatike, unaelewa vizuri eh? Alafu labda
Na mechi haiwezi kuwa 0-0. Tuseme walikuwa wamefunga wao, ndo limerudi hivyo.
yani tufanye mmeshinda goli, unaelewa vizuri eh? Sasa mpira unaanzishwa pale kwamba mnajua mpira umeisha, dakika 90 na zile 2 ndio zinakaribia kuisha za nyongeza, alafu natiwa ile chuma ya uzembe namna ile, brother, watu wanaondoa mazuri yao.
Na imeshatokea hizi timu mbili mabao ambayo yamewauma kwa sababu ya makosa binafsi.
Yes.
Simba msimu huu Kijiri alivyojifunga bahati mbaya, lakini Young Africans aliwahi kuruhusu bao la kona ya mtoto wenu wa Morogoro Kichuya.
Alijifunga ya Kichuya,
Unaona eh? Sasa inapokuja kwenye dabi ndio unaona inavyouma kiasi gani. Hapa inaweza kuwa haikusumbui kama mshabiki wa Young Africans kwa sababu mnaongoza 6, ni versus Ken Gold, tena mechi washaishika point 3 wanazo.
Ndio.
What if ingekuwa inakwenda kuamua mnazikosa point 3 mnagawana moja moja.
Ni hatari.
Ndio unachogundua kwenye football. Kila siku mimi huwa nazungumza kila kinachofanyika kwenye dakika 90 kibaya kina ukurasa wake na kile ulichofanya kwa ubora kina ukurasa wake.
Ndio.
Imagine Yanga kashinda mabao 6, lakini huwezi amini pamoja na kuwa amekusanya point 3 wamerejea kileleni, sio?
Yes.
Wanasubiri Simba acheze kesho kuona matokeo yatakavyokuwa, lakini huwezi amini story nyingi inaweza kuwa namna ambavyo Diarra karuhusu lile bao.
Yes.
Kwa nini story nzuri isingekuwa namna walivyoshinda mechi? Unaona sasa story zinaanza kubadilika.
Ndio.
Kwa hiyo kuna wakati ndio maana uliona baada ya pale Jobu na Baka walishika kichwa.
Sana.
Na kabla ya Jobu na Baka, kabla hajapiga Selebwenzi, Chama alikuwa na Chama na Duke Abuya walikuwa kama wanaongea na Diarra, rudi nyuma. Ni kama waliwasikia Wenzao pale katikati walichokuwa wanaongea, bwana tunapiga moja kwa moja. Duke Abuya ni Mkenya anajua Kiswahili.
Yes.
Chama ni Mzambia anajua Kiswahili.
Najua Kiswahili.
Nenda kaipitie video vizuri kwenye YouTube channel ya Azam TV.
Yes.
Utaona wakati Selebwenzi anaupiga ule mpira, kabla hata hajaupiga mguuni kwake, walikuwa Chama na Duke Abuya wanaonyesha ishara.
Wanamwambia rudi golini.
Na wakati unapigwa ule mpira anafungwa, Jobu na Baka inaonekana walisikia kina Chama walivyokuwa wanamtahadharisha, wakashika kichwa.
Wote walibaki namna hii.
So far so good mwanangu.
Bwana, Yanga walinyoa vizuri kweli kweli, wamependeza, lakini Selemani Bwenzi akawatia kibwenzi kuharibu ule mnyoa ambao walitumia muda mwingi kweli kweli kutengeneza wakiwa barber shop. Mambo yakawa hivyo 6-1. Matokeo hayo hayajabadilisha Young Africans, bado wataondoka na alama zao tatu. Godlisten Muro kwa 1 kwa Mwea.
6 kwa ujambo Mkongomani.
Niko vizuri.
Sawa.
Sawa. Bado tukutane tena wakati mwingine. Kwa heri.